Niko hapa kutoa msimamo wa wamachinga, lakini kuzungumzia uchaguzi mkuu wa tarehe 28 siku ya Jumatano ambayo ni kesho kutwa, kama sisi wajasiriamali wadogo na misimamo ya pamoja kwa nchi nzima. Mimi ni kiongozi wa wajasiriamali wa Tanzania nzima. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kampeni zinaelekea mwisho na tunaamini tuna masikio, tumesikia nani anasema nini na nani anasema nini na nani anatupeleka wapi. Kwa hiyo kikubwa tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaelekea kumaliza kampeni salama, ili tusubiri siku ya Jumatano tarehe 28 kwenda kumaliza kazi ya kuchagua viongozi wetu, rais, diwani pamoja na wabunge wetu. Sisi kama wamachinga, serikali ya awamu ya tano imetufanyia mambo makubwa. Kiukweli hatutoacha kusema kweli kwamba tunaiunga mkono kama wamachinga serikali ya awamu ya tano, maana yake kiujumla tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunayasema haya kwa dhati kabisa na hatufikirii kama labda kuna mtu ametuambia chochote, kwa sababu haya tunayoyazungumza yameonekana. Kwa mfano, wamachinga sisi tumepewa vitambulisho. Vitambulisho tulivyopewa vina faida kubwa kwetu. Kwa mfano leo wamachinga kwenye maeneo ya miji wanapata mikopo, wanapata bima za afya, wanafanya biashara zao bila kusumbuliwa. Lakini kubwa zaidi, sisi Mheshimiwa Rais ametutoa utumwani, ametupeleka katika nchi ya ahadi. Maana yake tokea nchi imepata uhuru hatujawahi kupata faida kubwa, hatujawahi kuheshimika, hatujawahi kuonekana kama tuna thamani. Hata mpita njia alikuwa anatuona hatuna thamani. Sasa leo tutamlipa nini Mheshimiwa Rais zaidi ya kujaza madebe ya kula yale yajae mpaka yamwagike? Lengo letu sisi Mheshimiwa Rais ashinde kwa kishindo, kwa sababu sisi wafanyabiashara wadogo, alituthamini wafanyabiashara wadogo, alituthamini wamachinga, akathamini mama ntilie, akathamini bodaboda ndugu zetu tuko nao hapa, akawathamini Watanzania wote kwa ujumla wake. Sasa kwa nini leo sisi tusimthamini Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo tunazungumza kwa dhati kabisa kwamba Mheshimiwa Rais atarajie bado siku moja tu, kesho, kesho kutwa, atarajie maajabu ambayo hayajawahi kutokea katika taifa hili. Tutamfanyia jambo zuri, hatuna cha kumpa. Mheshimiwa Rais ana kila kitu. Tutampa nini sisi? Tutakutana naye wapi? Tumpe kitu gani? Zaidi ya kwenda kutia tiki tu pale tutapoona sura yake na makamu wake wa rais na wabunge wetu pamoja na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ninachoamini, kwa sababu nataka kusema ukweli kwamba sisi wa machinga hatujawahi kuiunga mkono serikali yoyote tokea taifa hili limepata uhuru. Hii ndiyo serikali ya kwanza kuiunga mkono. Hii ndiyo serikali ya kwanza ambayo imetujengea heshima kubwa sisi wafanyabiashara. Na nataka niwaambie Watanzania ambao wanatusikiliza na ambao wanaona kwamba sasa wafanyabiashara miaka mitano ya Mheshimiwa Rais wanaenda kuwa walipa kodi, wanaenda kuwa matajiri wenye maduka. Kwa hiyo tunaenda na imani kubwa sana ya Mheshimiwa Rais. Tunaenda na imani kubwa na niwaambie tu Watanzania wenzangu na wajasiriamali wenzangu wa machinga nchi nzima kwamba tusikubali kutumika. Tusikubali kutumika. Tumetumika vya kutosha. Wanasiasa walikuwa wanatufanya madaraja, wanatupandia, wanaruka ng'ambo ya pili, hatuwaoni tena. Sasa tumempata mfalme. Maana yake sisi Mheshimiwa Rais kwetu ni mfalme. Ufalme wake kwetu hautokoma. Sisi ataendelea kuwa mfalme, hata akistaafu tutamfuata kwake Chato. Ataendelea kuwa kiongozi wetu kwa sababu ametutoa mahali akatupeleka sehemu nyingine nzuri kabisa ambayo hatujawahi kuitegemea katika taifa hili.